Bongo Trendy TV.
Yes, of course, mimi ni Kasmalo, niko na MC GARA B Gara What.
Gotta be kubwa.
Noma sana mzee wangu. Hongera bwana kwa tuzo za Consumers People Awards.
Yes, of course nashukuru Mungu na hii ni awamu ya pili mfululizo unajua. Baada ya last year tumepata tena nyingine. Mungu anasaidia. Tuko vizuri, yeah.
Sawa. MC Bora Africa. Kwangu mimi una deserve more zaidi ya tuzo ambayo umechukua juzi. Na unafikiri una deserve kuwa na tuzo nyingi zaidi?
Nafikiri inahitaji, well, tuzo ambazo nimepata tayari zinaonyesha credibility ya mimi kuwepo kwenye industry. Kwa hiyo kama kuna nyingine zinakuja, nashukuru Mungu pia.
Sawa.
Yeah.
MC GARA B, kuna watu ambao pengine unawa inspire lakini wanakuiga wewe. Unaruhusu endelee kukuiga ama unatamani ujitengeneze katika muonekano mwingine pia GARA B ajifunze kupitia wao?
Nafikiri pia nimeshaiongeaga sometime kwamba kuna ile mtu ile anafanya kama anawana copy ya style, swag, whatever, na mara nyingi huwa nawaambia like kwamba kuna uwezekano mtu uwe na identity yako inakuwa ni nzuri hata kibiashara, kwa sababu inatengeneza a reason as per why mtu akubuku wewe, sio anakubuku kwa sababu wewe upo kama fulani. Umeona, nafikiri inakupeka vizuri zaidi. So ni vizuri mtu aitengeneze identity yake au yeye, umeona, be what you gotta be, ndio naambia siku zote, do what you gotta do and be what you gotta be, yani ile uwe wewe, usio una copy. Na nafikiri itakapenda kufanya wewe unazidi kuonekana uko bora zaidi, na watu wanakuwa first choice, sawa, kwa watu ambao wanakuwa wanahitaji kupata huduma yako, kwamba kwa sababu fulani ana kitu fulani. Kwa mfano, kuna MC unakuta yeye ni mzuri sana kwenye kucheza, umeona. Kwa hiyo basi sio mbaya kutengeneza identity yako kama kwenye kucheza, ukawa unacheza cheza, umeona, kama unaweza kucheza cheza. You see, kuna mwingine ni comedian, kama unaweza kuput comment kwenye nani yako, weka comment. Kuna mwingine ni mzuri kwenye kuimba, kama unaweza kuimba, you're good at singing, sing. Umeona, hiyo inaweza kuwa ndo sehemu yako, ndo njia yako kupita humo. Fresh, na watu wanahitaji kitu ambacho ni kinakuwakilisha wewe, vitu kama hivyo.
Si vizuri. Ukubwa uliokuwa nao una deserve pia na yani kwamba kwa sababu ni brand ishakuwa kubwa na ndio maana pia bei yako imekuwa fulani kutokana na brand yako.
Unajua kuna ile wanasemaga value for money, si ndio? So whatever that I'm charging, naamini kabisa kwamba pengine yani ni reasonable. Sawa, eh? Kuna mwingine anaweza kusema labda ni expensive, mwingine anaweza kusema labda ni cheap, you see? Lakini as for me naona ni is reasonable, na sometime unaweza kukuta labda kwa wengi unakuta labda ipo hata chini ya kile kiwango ambacho mimi na mtu anatakiwa nilipe. You see, kwa hiyo it's a reasonable kind of thing, na mtu yote anakaribishwa, ni kikubwa tu ni uwai nafasi.
Sawa. Ikitokea mtu amekuja kubooking kwako lakini akakuta umejaa and then akakwenda katika shughuli ya msanii, isha kuleta labda shida, mbona msanii kamkubalia lakini hajui iko kitu kwamba labda booking mapema,
Kuna mwingine anaweza kufikiri labda msanii labda nimemkataa kwa sababu ya msanii, lakini mwisho siku msanii pia ni binadamu na ni mteja. Mimi sifanyi kazi kwa sababu nafanya kazi ya msanii, mimi nafanya kwa kila mtu ambaye ameona potential yangu na niwepo kwenye shughuli yake. Kwa hiyo kama mtu anakuja anawahi booking akishalipia advance, mimi namuingiza na of course namweka on board, si ndio? Kwa hiyo hata kama kija msanii, kuna shughuli nyingi zimefanyika hapa za watu wengi maarufu tu wamenikosa nafasi zao, wengi wamepambana sana na kikweli, kwa sababu kuna mtu mwingine ameshalipia. Kwa hiyo imebaki tu kwa wish you the best. Kwa hiyo sio kwa sababu ni msanii, kwa sababu mheshimiwa kuna mtu maarufu, hapana. Ni kuwahi tu nafasi yako kailipia, maisha yanaendelea.
kwa sababu bills ndio ile ile kwa msanii na msanii kawaida, bei ndio ile ile.
Of course bills are the same, naangalia tu package yangu the way ambavyo natakiwa nilipe, naangalia particulars zangu vile vitu ambavyo navihitaji kama package, unavitimiza, tunaishi.
Okay, sawa. Ulifanya MC bure kwa muda gani? Yaani wakati unaanza zile hustles, ulifanya MC kwa ni bila kucharge kwa muda gani?
Kwa kuvolunteer, yeah, yes, of course nimefanya by then kipindi hicho ambacho tunatafuta platform, najua kuna zile kujitolea sana kuvolunteer shughuli za ndugu jamaa na marafiki, na haikuwa kipindi kirefu sana so far, kwa sababu mwisho siku unaenda kuvolunteer alafu watu wanaona potential yako, si unajua, au mtu amekulipa tu ingine kiasi fulani cha kawaida tu ambacho kifanya upate daladala uende nyumbani. Yes, kwa hiyo nimefanya kwa muda mfupi na baada yake watu wakaona kabisa huyu jamaa anastahili kulipwa, kwa sababu mtu anaangalia kabisa kwa this guy, kwa sababu una watu mbele yako kama 50 hivi, ndio mtaji wenyewe ulikopo pale. Kwa hiyo kama ukifanya vizuri watu wakipenda, kesho wanakuhitaji bwana, Nilikuwa kuna shughuli fulani na kuhitaji, kwa hiyo zile za kuvolunteer zikawa zimeisha tena.
Sawa, nice. Nakumbuka katika wanasema engagement sijui au engage ya Harmonize na Kajala, ulikuwa MC lakini hakukaa muda mrefu ukaondoka, ukaacha maswali mengi. Gara B, hujua itakuwa kuna mtu anamuwai ama yupo kwenye booking ya shughuli nyingine. Nafikiri hizi stories zisikia kwa sababu ilipofika mishare ya saa 1 ukapotea mazima kwenye msosi tukakusikilizia, labda karibia ameenda kupumzika, tunakuja kula. Ni kweli katika ile moment kuna mtu alikuwa ameweka booking yako siku ile?
Of course ilikuwa nina booking ya jioni ambayo ni shughuli ya usiku ya harusi, na nilikuwa na booking ya Harmonize ambayo ilikuwa ni late lunch. Kwa hiyo yenyewe ilitakiwa ianze mapema kidogo, lakini bahati mbaya ikachelewa. Kwa hiyo shughuli itakuwa ianze saa 10 late lunch. Kwa hiyo tuende mpaka ni saa 11, 12 imeisha. Lakini ndio ikawa imetokea imeanza saa 12, kwa hiyo saa 1 imeenda. Si na mimi natakiwa nikahudumie huko watu wengine. Yes, na ilikuwa kuna makubaliano yetu kabisa mimi na client wangu Harmonize na Kajala. Kwa time ilipofika fresh, mimi nikaondoka na nikawaga tu vizuri, labda sio rahisi kumwaga kila mtu, lakini kwa sababu officially shughuli ilikuwa imeshaisha pale officially, ilikuwa ni mambo mengine kama freestyle hivyo, mimi nikaendelea na mambo mengine.
Vizuri. Watu kama vile wamekukabidhi miongoni katika ile cycle yao, bwana couple ya Harmonize na Kajala, Gara B naye yupo kimtindo, kwa sababu katika ile ibada ya kuwatambulisha kwamba hawa muda si punde wanaweza kawa watu katika mahusiano mazuri ama ndoa tunazungumzia. Kama MC inakukata kuona watu ambao pengine umekuwa MC katika shule yao wakizungumziwa katika engo ya kuachana achana, inakukata na haupendezwi navyo hivyo vitu?
Mimi mwisho siku yule ni mteja kama alivyo mteja mwingine. Kwa hiyo nimefanya shughuli yao na nikiwatakia kila lenye heri kwenye mahusiano yao. Kwa hiyo the same as ilivyo kwa mteja yeyote ambaye nikifanya harusi, kama mkuta ametokea wameachana, sifurahishi nalo. Si ndio? Ndivyo hivyo pia ambavyo nataka na wao waendelee kusustain kwenye mahusiano yao. Nilifanya engagement, basi nije nifanye harusi inshallah.
Okay, sawa, nice.
Yes, so inavyotokea kuna zile on and off, mimi kama mtu ambaye nilitoa huduma kwao inakuwa kidogo sifurahishi nayo.
Okay, sawa. Hivi karibuni last week nafikiri kwa tumeona post na nini kwamba hawa wawili wako sawa hivi na vile, ili kukata labda na ulizania ni kweli au uliwapigia simu, kwa sababu miongoni mwa wana ambao walihusika kurejesha lile penzi kindaki ndaki, MC Gara B alitumia busara na hekima kujaribu kuzungumza na pande zote mbili, japokuwa maamuzi ya kurudiana yalikuwa ni ya wao wenyewe wawili. Ili kukata kwa hizo story kwamba wametengana wawili na kuna watu waliapa katika mitandao ya kijamii kwamba hao wameachana.
Niliona baada ya kupost, niliopost nikiwa niko mbugani, nikawa nimeshoot picha selfie nikiwa na tembo, alafu nikasema tu Harmonize, mlete Kajala huku muone wenzenu, tembo wenzenu, you see. Sasa kwenye comments pale ndo nikaona ambona watu wenyewe washaachana, mimi niko sijui. You see, lakini nikiangalia kwenye page ya Kajala naona kabisa bado yeye anajiji kama ni Harmonize wife and manager na nini, so sikuona kama ni big deal. Kwa hiyo wala sikufuatilia tena kwa sababu ni maneno tu ya watu. Kweli kesho kesho kutwa naona wako pamoja, maisha yanaendelea, so maneno mengi.
Sawa. Wewe kama MC Gara B unachangia pengine kwa sababu watu wanafikiri kwamba ubizi wa MC Gara B pengine umefanya harusi ya Kajala na Harmonize isogeze mbele kwa sababu tunamhitaji yeye kuwa mshereheshaji katika hiyo siku.
Hapana, hapana. Wao tu bado hawajapanga na nafikiri time ikifika tutaangalia na ratiba yangu kama napatikana.
Okay.
Lakini kikweli kwamba ndo nafanya kwamba shughuli yao isogee mbele, kikweli inakupa sio kweli.
Okay, sawa, nice.
Yeah.
Katika wale ambao ulisimamia shughuli yao kwa visha pete Harmonize na Kajala, inasemekana kwamba bibi Kajala tayari anaanza kula maembe mabichi, yani kwa lugha nyepesi ni mjamzito bwana. Ulisikia hii story lakini
Na niliona tu posti na niliona Insta story nikacheka na yeye akacheka Kajala. Basi kwa sikuuliza.
hilo natamani hiyo hivyo.
Of course natamani iwe hivyo. Kajala na mtoto mkubwa, nafikiri kwa mahusiano ambayo wanaonekana wana commitment nzuri yeye na Harmonize, nafikiri pia ni wakati mzuri pia anaweza kawa na kakid, maisha yakaendelea hivyo.
Anko Gara, watu wanafikiri kwamba ubizi wa MC Gara B pengine umefanya harusi ya Kajala na Harmonize isogeze mbele kwa sababu tunamhitaji yeye kuwa mshereheshaji katika hiyo siku.
Hapana, hapana. Wao tu bado hawajapanga na nafikiri time ikifika tutaangalia na ratiba yangu kama napatikana.
Okay.
Lakini kiukweli kwamba ndo nafanya kwamba shughuli yao isogee mbele, kiukweli inakupa sio kweli.
Okay, sawa, nice.
Yeah.
Vizuri. Katika Mr. Right tulimuona Mwijaku Kuna point kwa kazungumza kwamba mwanamke yeye anahudumiwa na mwanamke wake na nini. So far pia umepata mafans kwenye masuala ya mahusiano vile unavyosherehesha. Kwako wewe kuja katika hiyo fact ya Mr. Right, kwa sababu pia ni host, unashauri watu kuhusu mahusiano. Ni sahihi mwanamke labda pengine kumhudumia mwanaume wake kama vile Mwijaku anavyohudumiwa na mwanamke wake anavyosema yeye? Imekaa sawa hiyo?
Kidogo ilikuwa na ukakasi, lakini kwa mujibu wa Mwijaku yeye anaona ni sahihi, lakini kwa mujibu yangu mimi, kwa perception yangu nafikiri mwanaume ana nafasi kubwa zaidi ya kuprovide kwa mwanamke. Unajua wakati mwingine hata kama mwanamke yuko ana uwezo kukuzidi, lazima wewe kama mwanaume usimame kwa nafasi yako. Unajua wanasemaga pesa mwanamke ni ya kwake, lakini ya mwanaume ni ya wote. You see, kwa maana hiyo ni yeye tu labda amue achangie, lakini wewe kwa asilimia kubwa unatakiwa wewe ndio uwe unachangia pale, kitu ambacho nafikiri ni kinatakiwa kifanyike kwa akili kidogo. Kwa maana kwa Mwijaku kidogo inatia ukakasi, lakini sio mbaya mkiwa mna share, na sio mbaya, hakuna ubaya kama mwanamke wako anaamua yeye ku take charge. Inategemea jinsi gani mmekubaliana kuna maisha yenu. Yeah.
Mwanaume kwani kwenda kwenye public, kwenye mitandao kutangaza kwamba mimi nahudumiwa na mwanamke wangu, anapunguza hadhi ya kiume.
Kwa Mwijaku sidhani, kwa sababu Mwijaku, we all know Mwijaku ni talkative, mtu wa kwenye DC wa Insta, kwa maana yeye anavyozungumza maneno yake anabaki kwa maneno yake, kama tunaishi nayo au unayakataa. Kwa hiyo ni wewe tu jinsi ambavyo unavyoamua. Kwa hiyo kwa ukinisikia mimi nazungumza mtu kama mimi lazima kidogo uweke question mark, lakini kwa Mwijaku I don't think kama kuna tatizo, you all know Mwijaku, yeah? Yes.
Kuna mtu alicomment, "Gara B vipi bwana, umweke Masha mke wa pili, kwani kuna ubaya?" Ukasema, ukajibu kama ukastuka hivi. Vipi comment hili ilikukata na shemeji aliona?
Yeah, hizo ni comments ambazo zinakuwa tu mtandaoni. Sometimes unajua it's funny. Unajua pale kwenye comments tunatoa tuna interact na nini, mtu anakuja na post yake na mimi nina comment yake na judgment zake. Kwa kuna nyingine kama hivyo unakuta kwamba hii nayo comment vipi? You see, so ndio maana labda na mimi I was like surprised, like hii comment inatokea wapi? Umeweka maharusi, mtu anakuja simu Mashalava mke wa pili, hii inakujaje?
Usha kumate na Masha labda kumuona labda kuonana naye?
Mashalava nishai kumuona lakini sio ile face to face. Namuona tu kama yule pale, labda ni performance labda au kama nini, lakini hivi mimi na yeye kukutana hivi hapana. Yes, namuona tu kwenye mitandao na kumuona labda ana perform pale hivyo, yeah.
Ngoja tumalizie maswali mawili ya mwisho haya. Why huwa haumtagi shemeji yetu katika mitandao ya kijamii? Swali mojawapo, kwa sababu unapokuwa MC especially umetengeneza appearance nzuri. Nakumbuka Mr. Right mojawapo kuna mdada asha kusema anaitwa kama Grace jina lake, sisahau. Mimi kama mwanaume kama MC GARA B jinsi alivyo na nini, mimi nikasema bwana itakuja kwa tatizo. Why labda huwa haumtagi shemeji na inakuletea shida katika Mr. Right nyumbani, katika familia yako, kwa sababu kuna miti pale wanawake mbalimbali, unajua wanasema duniani kuzidiana bwana.
Yeah.
Isha kuleta shida hiyo?
Hapana, je, kuleta shida na kumtagi ama kutomtagi mke wangu ni maamuzi tu, wakati mwingine sio mara kwa mara. Waga namtagi kama kuna kitu naona hapa nataka nimtagi na mtagi, na people watu wengi wanamfahamu. Yes, nisema yeye tu ni mtu ambaye yuko very private. Hata ukiangalia kwenye page yake ana post ambazo labda yeye mwenyewe hayupo. Unajua sometimes hata mimi nikimweka hivi mpaka mimi nimuombe bwana nikuweke. You see, kwa hiyo kumtagi ama kutomtagi ni just swala la maamuzi. Yeye she's not kind of social person kwenye mitandao. Yes, kwa hiyo mimi nikiamua kumtagi ni pale tumeamua kumtagi na waga haina shida. Kwenye Mr. Right huku ni kazi tu inaonekana kama kazi nyingine. Nikitoka pale na ndugu zangu nyumbani, mtu tu amuonyeshe hisia zake fresh, maisha yanaendelea.
Noma sana. Nice. Tumalizie cha mwisho cha kuambia pengine kuna vijana ambao wanatamani kujifunza kupitia wewe. Siku hizi dunia utandawazi, kuna masterclass za kwenye Telegram, kuna Clubhouse, kuna WhatsApp pia, mambo mengi.
Yeah. Yeah.
Pengine masterclass iko vipi na kuna utaratibu mtu akukuona labda kumteach ile one on one inawezekana pengine?
Waga nina program inaitwa Upskill na Gara B. Upskill na Gara B waga ni session nafanyaga kwa train wale ambao wanataka kuwa MC na wale ambao ni MC tayari ku brush kuwapa zile basics. This time around nimekuwa busy kidogo, kwa maana hiyo simu zimekuwa ni nyingi, darasa lini, darasa lini, darasa lini, kwa sababu watu wengi wengine wanakuja kwa sababu waga nalitangaza kwa muda mfupi na ni wale ambao watawahi kufanya booking, sawa eh? Yes, kwa maana hiyo this time around wengi nimewaahidi kwa Januari, nimeshatengenezea space pale mapema Januari nitaitangaza. Kwa maana hiyo ukishasikia tutangazo, endelee kufuatilia social platform zangu, pap Tuingie tujifunze, na nakuwa nawafundisha na wengi kupitia hii program ya upskill, wengi wapo sasa hivi wanafanya vizuri sana sokoni. Yeah, vijana wengi sana wanafanya vizuri na namshukuru Mungu nimekuwa sehemu ya hiyo nafasi.
Nakushukuru kwa time yako.
Thanks a lot, man.
Bongo Trendy TV.